Yes, habari. Score Capturing System ni mfumo kwa ajili ya kuandalia matokeo ambapo unakusanya data lakini pia unafanya uchanganuzi na kutoa matokeo. Yes, unaweza ukawa hosted online au offline local. Yes, baada ya hapo mtumiaji akisha login anaenda sehemu ya data capturing, ataenda sehemu ya capturing, atachagua somo, then ataanza kuingiza alama kwa kukliki capture, then ataanza kujaza alama moja kwa moja kulingana na alama za wanafunzi. Yes, once done ata save, lakini pia anaweza akaamua kuprint hizo data kwa ajili ya kuzihakiki kwamba alizoingiza ni sahihi na kile ambacho kipo katika uhalisia. Ya sehemu nyingine ambayo anaweza akatumia huyu mtumiaji wa mwisho ni kusajili script au kusajili, yes, kusajili script ambapo atakuwa na loop ya kuongeza script moja moja kwa mwanafunzi mmoja mmoja, au anaweza akadownload template ambapo akisha download ataijaza ile template na kuja kuipakia kwenye mfumo, then zile script za wanafunzi zitaonekana. Kwa hiyo atakuwa na uwezo baada ya kuwa amezipakia moja kwa moja zitaonekana. Lakini kwa project ambayo inaandaliwa kabla, ina maana anaweza hii kazi ikafanywa na yule master ambaye anaweza anafanya administration ya huu mfumo moja kwa moja, ili watumiaji wakiingia moja kwa moja waende sehemu ya kucapture data na kuangalia tu progress ya kile ambacho anakifanya siku kwa siku, overall au subject wise kile ambacho anakifanya kwa wakati huo. Sehemu nyingine ni matokeo. Baada ya kuwa data zimeshajazwa, baada ya deadline kufika, kama ni mfumo ambao unakuwa hosted online, then mfumo utafungwa na moja kwa moja matokeo yatakuwa ready made. Ataenda kwenye general summary moja kwa moja atakuta matokeo moja kwa moja yakiwa yameandaliwa na ulinganifu wa shule yake dhidi ya nyingine, best student, best schools, best subject, subject rankings, overall student subject na mambo mengine yanayoendana na uchanganuzi yatapatikana pale tu deadline inapofikiwa. Lakini pia anaweza akaprint summary ya shule yake husika. Yes, kama ni shule X ataprint summary ya shule yake husika. Lakini pia anaweza akaprint matokeo yakiwa kwenye format tofauti, format inayoonyesha alama pamoja na grade au format inayoonyesha grade peke yake. Anaweza akawa na hiyo option ya kuprinti kwa mazingira hayo. Lakini pia inampa nafasi mtumiaji kubadili neno la siri. Lakini pia inampa pia loop ya kubadili taarifa za shule yake ikiwa ni logo pamoja na mambo mengine kama hayo. Asante.